Tunashukuru sana kusikia tena yeye Felix Tshisekedi amepita kuwa rais tena wa nchi yetu ya Kongo. Sisi wa réservistes tunafurahi sana, wala sio Wakongomani tunafurahi sana juu vitendo ambayo anaonyesha kama yeye ni mzalendo. Hata atumike miaka 20 antuka, akiendelea na hii hatua ambao anaendelea nayo, tutaishi naye tu. Tarudilia kusema CNPSC, kila mtu anajua CNPSC. CNPSC ni chama chenye kujulikana kama ni serikali.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote ambapo unatufata ulimwenguni. Tunapatikana Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hapa mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, mjini Baraka. Mpendwa mtazamaji, wanatuambia maneno ya Mungu anatuambia kwamba acha ukweli ituweke huru, na watu wanasema kwamba ukweli unapita ndani ya moto, kamwe ukweli haujawahi kuungua. Mpendwa mtazamaji, tuko katika kambi mojawapo ya watoto wa nchi, wao wanajiita Wazalendo. Ndo tumefika hapa na tumekutana na kiongozi mojawapo, tuweze kubadilishana naye moja mbili tatu. Pendwa mtazamaji, mimi niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ambaye anashikilia mitambo kwa nyuma anaitwa Abu Design. Karibu na jambo baba.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa General Zelambuma. Korseni wanaita Endosid. Kwa jina maalum wananiita Milenge Ishibonane. Mimi ni kiongozi wa CNPSC. Tuko hapa kuwepe kwa kutafuta usalama wa population yetu ya Kongo.
Na tuanzie hapo hapo kwa ajili ya kutafuta usalama. Wewe kibinafsi na kipekee unajisikia aje kuishi na familia yako na jamaa yako na ndugu zako mji mmoja?
Kuishi pamoja na familia yangu fasi moja ni ya muhimu sana, ni ya lazima sana, lakini kuna tatizo ambazo tunaziona katika mji wa Baraka wala katika nchi yetu ya Kongo, kwani kuna kuwa vikundi mbalimbali wenye kujipenyeza ndani ya wazalendo wakiingiza mambo ya wizi, mauaji, na wao sio wazalendo. Kwa hiyo tunapenda idara la usalama kama vile FARDC, kama vile la police, kama vile ANR, kama vile wa chef coutumier, kama vile population, tuikale chini tuangalie kama usalama unaweza ukapatikana namna gani katika vile yetu ya Baraka wala katika nchi yetu ya Kongo, mui territoire ya Fizi, mutarafa la Sud Kivu.
La Fizi. Papa, labda ungependa kuonyesha watazamaji wetu ambao wanatufuata na wananchi wote wa Kongo. Najua tunakuwa na bite moya tu ya mwe kuwa hapa ni kwa ajili ya kutuprotéger sie na kulinda raia na mali yake. Mnatumika namna gani na jeshi yetu ya taifa pamoja na polisi? Mnatumika namna gani?
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hilo swali ambalo unaniuliza. Hapa njo kuko utata, na hiyo utata njo tunapenda Mungu asaidie na watu wa usalama wala watu wale ambao wanaweza kutupatanisha na FARDC na la polisi, inaweza kuwa mambo ya muhimu sana juu tunaona changa changa, tunaona kabisa utofauti wa sie kuitwa réserviste ndani ya FARDC na FARDC ambao tunaishi nayo hawayakubali ile jina la réserviste. Ingekuwa ya muhimu kama walisha ikubali kwa kutafuta usalama hapa mjini Baraka. Ni lazima sana FARDC wakubali na waelewe kama sisi ni wa réserviste wao, kwani kwenye wanashindwa na kazi sisi tutakuwa haraka kuwasaidia. Lakini hali tunaona hapa mjini Baraka, Uongozi wa FARDC hapa mjini Baraka tungali tunauona akuyakuwa masikilizano ndani ya wa réserviste na wa FARDC. Nani la polisi FARDC ni mtu moya. Sisi wa réserviste tuko tayari sana na tunakubali kutumika pamoja na FARDC, lakini tunaona ndani ya FARDC munakuwa infiltration, infiltré inaingia ndani wa réserviste muko déjà hivyo hivyo, ndani ya la polisi ni hivyo hivyo, maadui wako ndani, ndani ya population ni hivyo hivyo. Sasa kwenye mimi napenda kuonesha ni hapa kwa sie wa réserviste, kama mie kiongozi wa CNPSC hapa kuwepe, niko tayari kutumika kazi ya usalama mu ville ya Baraka kama tukikuwa pamoja na FARDC na la polisi.
Ndio.
Lakini kuna tatizo, kuna vikundi mbalimbali wenye kushika silaha ndani ya mji wa Baraka wanajiita wazalendo, kama vile nilitoka kusema mbele. Na hiyo ndio hatua tungekamata pamoja na la polisi pamoja na FARDC kwa kugundua ile makundi wasiokuwa na mlengo wa CNPSC kwa kutetelea nchi ya Kongo. Ile vikundi ile ni lazima tuikale pamoja, tutaigundua namna gani. Hiyo ni swala ambayo naweza kujibu. Na hatua yenye niliona kama inaweza kumaliza ile, sie jeshi la CNPSC tunakuwa na hatua yetu ambayo tutatumikisha ndani ya ville ya Baraka kwa kujua huyu ni CNPSC na huyu ni bandia. Tutakuwa na maalama, tutakuwa na jeton de sortie.
Ndio.
Tukitoka mukaa yetu kutembea mu ville, tutakuwa na majetons yenye basoda yetu batakuwa nayo. Mwenye hata patikana na ile jeton na akijiita mzalendo, mara moja la polisi, mara moja watu wa usalama mkamate yule mtu, ikiwa population, ikiwa la polisi, ikiwa FARDC, mumkamate na mumutie fasi ile anastahili kutiliwa, kwa kujua kama ni jeshi la kundi gani.
Asante sana kwa huu mwangaza ambao unatupatia. Na labda raia wategemee nini sana kutoka kwenu kwa upande wenu kwanza kipekee, raia wategemee nini wa tarafa nzima la Fizi?
Aka sawa, sisi tunafurahi sana na hiyo ni ya muhimu. Sisi tunajua kama tulijitoa mwa hii kazi ambayo tuko mwayo, tulijitoa juu ya kulinda raia na mali yake. Sasa wewe unaona shida ile nilikuambia, adui, maadui ni wengi sana. Sisi kenye tunaweza penda kwa population ya hii tarafa la Fizi, watuunge mkono kwa kutafuta adui ni nani na mzalendo halisi ni nani. Lakini kenye tunapenda sie ni usalama wa raia ndani ya tarafa la Fizi, mchuruzi atembee na amani,
Walimaji.
walimaji watembee na usalama, mafugo yawe na usalama, kila kitu chenye kupatikana katika tarafa la Fizi. Tunajua kama sisi wa réserviste tutakuwa pamoja na FARDC kwa kulindia raia ya tarafa ya Fizi usalama.
Toka mtoke huku mlikokuwa mje hapa, na imani raia wengi walishikwa na furaha na walikuwa na furaha nyingi sana, na hata hivyo waliamua kabisa kuanza kujifanya kutoa mchango wao kwa ajili ya kuwasaidia ile kidogo kidogo. Tunajua kwamba serikali hajawajua kidogo kwa kuwapa kidogo ile ya kula, lakini hata hivyo raia inajichanga jichanga kwa ajili ya kuwasaidia mpate ile kidogo ya chakula. Raia wanakuwa na matatizo kidogo, kwa sababu kunakuwa na baadhi ya watu ambao wanapita hawawaelewi. Huyu anapita leo, huyu mwingine anapita kesho, huyu anapita kesho yake, huyu mwingine anapita kesho yake. Raia walikuwa wataka mwangaza hao, maana yake kwa mrazi, yani tunaweza tukasema kwamba raia hawajaona tatizo lolote lilo la kuwasaidia, lakini wanahitaji mwangaza mzuri, namna gani ambao watakuwa wanajichangachanga.
Sawa, tunashukuru tena. Hiyo swala ni swala la muhimu sana.
Ndiyo.
Nawaza nilisharudilia pale, maadui wale wenye kupenda jina la CNPSC liharibike, na njoo wale wanaenda wanaunda majetons kwenda wanakongola zile pesa kiuficho, hawana ordre. Donc kwa leo sie tunaona kama Tutaangalia gisi tutakamata mpango kwa kuvunja zile jetons za pembeni. Na kama unatukuta unaona jeshi liko mingi hapa na watu wa chama, ni ile mipango tulikia maliza kutembea kienyeji ya waréservistes, kuangalia wale mabanja wenye weko wanajiita waréservistes, wanajiita wa CNPSC ni wanani. Wale wote ni kupenda kuharibu ile jina ya CNPSC. CNPSC ni serikali yenye kujulikana. CNPSC sio adui wa FARDC. CNPSC sio adui wa raia. Na kuanza leo raia ijue kama CNPSC inapatikana hapa Baraka kwa kulinda usalama wa raia na kungoja mipango ya serikali ambayo tuko nayo kwa leo. Kuhusu ile majetons, tunajua kweli na hakika raia inapashwa ilalamike, kwani kila mtu anatoka nyumbani mwake anajiita yeye ni réserviste, anajiita yeye ni kinara wa chama wa CNPSC, anatoka na majetons zake, anaenda unda majetons zake, anaenda na kongola zile pesa kienyeji. Na njo pale nilisema population ya Baraka, la polisi ya Baraka, FARDC ya Baraka, ANR ya Baraka, maire de la ville, tusaidiane kwa kutafuta wajasusi wale watenda maovu wenye kuharibisha jina la CNPSC. Kama mtu anakuya na kongola zile pesa, unapashwa muuliza, wewe ni nani? Ulitumwa na nani? Na hizi pesa zinaenda wapi? Na kwa hizi siku mbili inapashwa wale watu wenye kuhusika na ile pesa wakuwe présentés kuma idara fulani zenye kuhusika na ile kutoa zile pesa.
Asante sana. Labda nirudie kidogo nyuma hapo ambapo ulisema kwamba tunataka tujue wale wa ukweli ni wanani. Kwa sasa kila Mkongomani anajiita ni mzalendo. Ni kama itawapatia kazi sana. Yaani tukitoka hapa ukiuliza vijana watatu, wanne, watano na wanawake wanakuambia mimi na mimi pia ni mzalendo. Yaani labda wanajivunia kwa hilo na muwe tayari mshaanza kuliona ni tatizo.
Mzalendo, mzalendo, hilo jina linaangaisha watu wengi.
Ndio.
Na linadanganya watu wengi. Mzalendo ni kila mwananchi mwenye kupenda nchi yake na kuipigania na kuitetelea. Njo ile mzalendo. Sio kusema kama unakuwa Maimai wala unakuwa FARDC njo kujiita uko mzalendo. Sisi wote ni wazalendo, bali yale matendo ambayo wewe utatenda ndani ya nchi yako, na hiyo matendo njo itakamilisha kama wewe ni mzalendo. Unaweza kuwa réserviste na ukikuwa na matendo yenye haionyeshi kama wewe ni unatetelea nchi, wewe sio mzalendo. Mzalendo ni mtu yeyote ule ambaye anatetelea nchi yake kwa shida na raha, njo uzalendo. Na njo pale nilikwambia watu wanajiingiza ile jina mzalendo, akijiita mzalendo anazania njo heshima yake atajulikana kama ni mtu wa CNPSC, wala njo pale atajulikana ni réserviste. Ile wanajidangana. Na njo pale mtu akijiita mzalendo mujina ya bwizi, tusaidiane kwa kutafuta wale watu wanaenda wanaimbaimba ile jina, "Mimi ni mzalendo," wakati anatenda matendo mabaya ya kuharibu usalama na anajiita mzalendo. Eske ule ni mzalendo? Ule sio mzalendo tena.
Hatua gani inachukuliwa endapo kijana wenu mmoja amefanya vurugu kwa raia?
Mbo, hiyo ni kweli. Wenda kama alisha kamatika wala hayakamatika. Kwa muda huu ambao tunatoka kuongea hapa, nilikuambia kama tulishakuwa na hatua fulani ambayo tunaisimamisha ndani ya ville ya Baraka, ndani ya tarafa ya Fizi. Mtu akipatikana anafanya unyanyasi, anafanya mambo yenye haistahili ndani ya eneo na akijiita ni mzalendo, pale sisi wenye kuhusika na usalama tutamchukulia hatua na kumtendea kipagani kama vile kosa yake ambayo alifanya. Kama ni kumuingiza mu centrale, ni hivyo. Kama ni kumuua, ni hivyo. Kama anastahili fimbo, ni hivyo.
Labda kuna mwangaza mwingine ambao ungetuonyesha zaidi sana nyinyi kwa upande wenu, ushindi ambao amepata Felix Antoine Tshisekedi ambapo Tume huru ya uchaguzi imetangaza, tunasubiria koti kuu ya nchi iweze kutangaza matokeo kwa mwisho kabisa na aweze kukamilishwa kuwa rais. Hapa kwenye tume huru ambayo imetangaza kwamba ametokea ushindi wa kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwenu nyinyi inawasaidia nini ama mmejisikiaje ama mna mtizamo gani kuhusiana na huu ushindi?
Sisi tunashukuru sana kusikia tena yeye Felix Tshisekedi amepita kuwa rais tena wa nchi yetu ya Kongo. Sisi wa reserviste tunafurahi sana, wala si Wakongomani tunafurahi sana juu vitendo ambayo anaonyesha kama yeye ni mzalendo. Hata atumike miaka 20 antuka, akiendelea na hii hatua ambao anaendelea nayo, tutaishi naye tu miaka na milele.
Katika mahojiano yake moja na kitengo kimoja cha habari aliweza kusema kwamba na akaapa kabisa, akisikia tena mkongomani mwingine ameuawa kwa upande mpakani huko, yeye atajumuika na moja kwa moja anatangaza vita rasmi. Hayo ni mahojiano yake na maneno yake mwenyewe amesema. Je, mko tayari kumuunga mkono pale ambapo atasema kwamba wakongomani tusonge mbele kwa ajili huyu ambaye anaendelea kutumwaga damu?
Mimi peke hata leo hivi akisema aseme tuingizane, ile fasi yenye anashota kidole yeye mwenyewe, tuko tayari sana kuwa nyuma yake wala mbele yake kwa kuponda ile eneo na kuvunja kila kitu pale. Tuko tayari nyuma ya Tshisekedi, si wa reserviste.
Asante sana. Kuhusiana na hili, labda ungeangazia kwa maneno yako ya mwisho kwa wananchi wote wa Kongo, tarafa la Fizi na mji wa Baraka kwa kipekee, kuhusiana na chama hichi cha CNPSC.
Nawaza CNPSC, nitarudilia kusema CNPSC, kila mtu anajua CNPSC. CNPSC ni chama chenye kujulikana kama ni serikali yenye kuwa nyuma na President Tshisekedi. Na CNPSC hatuwezi penda ingine kundi ya kuingia pale kwa kuchafua CNPSC. Na mimi mwenye kusema hapa ni kiongozi wa CNPSC. Niliwahi kuwaonyesha kama jina langu naitwa General Zelambuma. Niko humu mu CNPSC, niko chargé na opération ndani ya CNPSC. Asante sana.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, umetoka kusikia maneno yake General Zelambuma. Anakuambia yeye yuko tayari na Kongomani halisi kuwa nyuma ya kile kitendo chote ambacho kinaweza kaenda nyuma kinyume kabisa na wananchi wa Kongo, yuko tayari tena mstari wa mbele. Acha kweli tuweke huru na lazima tuijue ukweli. Hayo ni maneno ya Mungu na kweli siku zote inapita katika moto. Nite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma kamera ni Abu Design. Mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, usikose kulike, usikose kucomment na kushare kazi zetu. Tukutane katika vilungo vingine. Asanteni.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.